Mwanga wa Jamii toleo la leo hili limeandika ukurasa wake wa mbele, makaburi yaliyojaa yageuzwa dili mjini, vigogo watajwa, familia za changia kaburi, na ni habari ambayo inaendelea ukurasa wake wa 4.
Mm-mm. Ni vipi yani?
Ni takriban makaburi 426 yanayotakiwa kuhamishwa pale Dar es Salaam.
Mm.
Okay.
Sasa huu ni utaratibu wa baadhi ya miji mbalimbali kuweza kufanya zoezi hili la kuhamisha makaburi ili eneo lile liweze kutumika kwa matumizi mengine. Sasa watu bwana wameanza kwenda kukaba yale makaburi. Kwa hili la kwangu, hili la kwangu, hili la kwangu, ili inapokuja serikali kuthaminisha yale makaburi wapate fidia watu.
Eh?
Ah, kwamba wale wenye ndugu sasa ndo wanalipwa fidia eh?
Watu wanatafuta fedha ambao ndo wamezika wapendwa wao pale, wanatakiwa kulipwa fidia.
Okay.
Mm.
Sasa kinachofanyika, watu wanaenda kununua yale makaburi, imegeuzwa dili kabisa.
Alafu unasema wanaofanya pia hiyo ni vigogo.
Vigogo, kuna baadhi ya vigogo wanatajwa.
Kwa hiyo vigogo nao huwa hawaridhiki na walichonacho eh?
Yani vigogo.
Vigogo mnaenda mpaka kwenye makaburi.
Vigogo yani
Mnakaba makaburi vigogo.
wakati mimi nakuwa hapo zamani kigogo lilikuwa ni jina fulani la mtu mwenye wadhifa wake mpaka
Ah, mpaka sasa hivi ni hivyo hivyo
Mpaka leo.
sasa hivi.
Yeah.
eh.
Lakini sasa kwa tabia hizi mimi nikiitwa kigogo tagombana hapa. Nakwambia ukweli kabisa.
Na huna wadhifa.
Eti maana nitakiwa
Kwa nini tukuite?
labda kinakuwa kile kigogo, kile kigogo cha kwenye matruck, malori makubwa yale.
Eh, eh. Okay.
Kigogo kile ndo mimi labda.
Hivi hawa vigogo tunawahitaji hawa ambao wanagombea makaburi?
Ah.
Sasa hawa bana, si tuwaite macheki bobu.
Eh, tunawahitaji jamani.
Mimi hata siwaelewi yani hii mbaya hii.
Anyway, labda fedha itakayotolewa hapo ni fedha nzuri.
Ah, okay.
Huenda ikawa.
Unakuta kaburi moja kwa kiwango fulani labda inaweza kaanzia 500,000 na kuendelea.
Oh.
Isiwe biashara jamani.
Kwa hiyo najaribu kwa kufikiria pia kwamba wale watu ambao waga wanakuwa labda hakuwa na ndugu
Mm.
Ndio.
akafariki na manispaa ndo ikahusika katika kuuzika mwili wake.
Kuzika mwili ule.
Kwa hiyo watu wa manispaa mnawaambiaje? Au mnawaona wapi? Wao wanakuwa wanajua lile halina mtu.
Kwamba mimi nakwambia, halafu kwenye makaburi huku kama ambavyo Nana unasema kwamba wakati fulani pia kuna wapendwa wanazikwa huko bila ndugu zao kujua.
Mm.
Eh.
Wakati fulani wakuwa wanazikwa na serikali hizi. Jamani, nyie. Unakuta tu unazikwa yani wamechimba tu jembe mbili.
Acha na wewe hizo mambo bwana. Jembe mbili kivipi? Hebu tuende kwenye taarifa nyingine.